Okay, karibu tena ndugu wapendwa kwenye channel hii tena Director Designs, na leo nitaenda kuendeleza ule mwendelezo wa video nilokuambia kwamba video inayofuata naweza nikasema ni part 2 yake kwa video iliyoisha leo, ila nitakufundisha ni jinsi gani tu unaweza ukadodge na kubani bila kutumia plugin yoyote ndani ya Adobe Photoshop. So bila kupoteza wakati, huu ndo picha ambayo tumeretouch kwenye video iliyoisha. So nitakuonyesha ni jinsi gani naweza nikaidodge nikaburn. Okay. Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja. Kudodge na kuburn huwa ina depend na light ambayo imeingia sana kwenye picha yako. Kwa mfano kama kuna picha zingine hazina ulazima wa kudodge wala kuburn, lakini mimi nataka tu nikuonyeshe technique za kufanya kudodge na kuburn, lakini sio kwamba picha yangu inahitaji kwamba kuwa dodged au burned. Hapana. Inaweza ikawa inahitaji, lakini sio kwa ulazima. Unaona? So ni wewe tu kwamba ulikuwa labda unataka kujifunza jinsi ya kudodge na kuburn. So hapa nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya hivyo, lakini bila kupoteza muda, basi make sure una subscribe hapo chini, like, comment, share video hii, utakuwa umetisha sana. So baada ya hapo, baada ya kusema hayo, nadhani unaona hii ndio ilikuwa before yetu, hiyo ndio after. Kudodge nitakuja hapa kwenye kaka alama ambako kapo kama mwezi, then nitakuja nita add curves. Baada ya ku add curves kama hivi, nitakuja hapa nitasema kwenye kubani waga tunaweka multiply. Multiple maana yake tuseme sasa ndo burn. Okay, kwenye kubani watu tunaweka multiply. Then baada ya hapo utabonyeza Control I kuinvert. Control, yeah, I mean select your mask key, Control I. Baada ya hapo nitakuja tena nita select curve mara ya pili, hii tutasema dodge. Dodge. Na nadhani unavyojua dodge maana yake ni sehemu za light ndio tunaenda kuzifanyia mafrekeche. So cha kufanya napo nita select mask, then nitabonyeza Control I, nita invert kama hivi. So sasa hapa tayari na layer yangu ina contain dodge, hii ina contain burn. Aya, ili kudodge maana ya kudodge maana yake ni sehemu unayoona kuna ulazima au kuna giza au kuna dark ambayo imepita kwenye picha. Mfano naweza nikasema mimi dark area ninayotakiwa kudodge maybe ni kama hizi, hizi, yeah, hizi, yani sehemu kama hizi ambapo kuna weusi au rangi fulani hivi ambayo sio light imepita. Unaona? So cha kufanya wewe utakuja hapa, uta select brush ya kawaida kabisa, then hakikisha brush yako ni soft. Kwenye flow weka 5 au 3 unaweza ukaweka. Baada ya hapo utakuja kwenye mask, hakikisha hapa kwenye layer yako, kwa kuwa mask yako ni nyeusi, basi layer yako hapa juu kuna nyeupe. Then baada ya hapo nadhani unaona hata nikipitisha hapa pap, ime ban. Nadhani unaona kuna after, kuna before, kuna tofauti. So taenda sasa kufanya hiyo njia. Then flow yangu acha niache hapo hapo, kama itazidi basi nitapunguza kwenye opacity huko. Then nitaanza kupitisha sehemu ambazo nahisi kuna ulazima wa kuban. Naomba ikumbuke kwamba picha yangu sijasema ina ulazima wa kuban na kudodge. So nafanya tu kukuonyesha ni jinsi gani unaweza au ni tekniki gani unaweza kuzitumia kufanya dodge and burning kwenye picha zako. So utapita hapo okay, kidogo tu unagusagusa, yani usiwe kwamba umeconcentrate basi kulisugua, yani utakuwa na hali kidogo tu unapita tu kidogo, unapita unaacha.
Sababu na yenyewe hii pia ukizidisha unakuwa unaonekana kama mpumbavu. Sasa unaweza kumfanya mtu kitumbua. Okay? Lakini usidoji kwenye nywele wala usije ukabani kwenye nywele. Hapa ninafanya burning. So maybe let's see, before burn, after burn, before burn, after burn. So ukiona labda imezidi na ushamba, utapunguza opacity hapa. Lakini kama nilivyosema, naomba nieleweke kwamba picha yangu sidhani kama ilikuwa na ulazima wa kudodge na kuburn, lakini nimefanya ili nikuonyeshe technique za kufanya hivyo. Okay, so nitaingia kwenye dodge. Na dodge maana yake unapita sehemu zenye white. So nitakuza brush, naanza kupiga. Ili opacity niongeze mpaka 10 kidogo, kwa sababu naona kama inaenda kwa chini sana. Naweka dodge kwa kuhangaika sana mpaka ni click click mno. So wewe cheza tu na flow yako. Flow yako ndio itakwambia ni kiasi gani kimeingia, unatakiwa kuacha au vipi. Okay. Make sure iko kwenye screen. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekosea. Sorry sana. Yaani nilikuwa na dodge bila kuhakikisha iko kwenye screen. Sorry, naomba hii nirudie. Naomba nirudie, samahani sana. Nilikuwa sijabadilisha blending mode hapa. So cha kufanya nita delete kabisa hii. Then nita add curve nyingine kutengeneza dodge. Curve. Then nitakuja hapa, hakikisha iko kwenye screen. Baada ya kuweka kwenye screen utabonyeza Control I kuinvert. Baada ya hapo sasa chukua brush yako, flow weka 5. Then chukua hii brush ya kawaida kabisa, then anza kupitisha huko. Hakikisha unapitisha sehemu ambayo inahitaji kuwa dodge. Usije ukapitisha tu sehemu kwamba sijui kwenye dark, acha dark, kwenye light weka light, ambapo ni kudodge. Yaani tukisema dodge maana yake sehemu zenye light ndo tunazipitia. Okay. Kuwa makini tu unapokuwa unafanya dodge na burn, kwa sababu dark ikizidi inakuwa picha mbaya, light ikizidi picha inakuwa mbaya. So kuwa makini.
The time is 10 o'clock p.m.
Okay. Bado humu kidogo, kama kuna sehemu yani unahisi hapa panahitaji mwanga, basi weka mwanga. Kama unaona hapa hapahitaji mwanga, usipaweke mwanga. Ukiona panahitaji mwanga, narudia tena, ndio uweke mwanga. Ukiona hapahitaji mwanga, basi usiweke mwanga, kwa sababu utaharibu tu picha yako. Okay. So nitazimaki zote na ziweka kwenye group. So hii ni before dodge na burn, hii ni after dodge na kuburn, before dodge and burn, after dodge and burn. So mimi nahisi hapo tumeelewana na nimekuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanya dodge and burn kwa njia rahisi sana kutumia tu Adobe Photoshop yako bila kutumia plugin yoyote, kwa sababu kuna wengine wanategemea plugin maybe za Retouching Academy kwenda tu click dodge and burn vitu kama hivyo. Lakini hivi nimekuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza dodge and burn yako binafsi na ikawa perfect pia. So ulikuwa na mimi ndugu yako Director Imax. Follow me on Instagram, unaweza ukanifollow kwa kutumia jina la director_imax. Nakutakia tu siku njema, sina kitu kingine. Asante.